Fanya mimi na wewe leo niweze kukusaliti mimi.
Unataka kuona mpaka kila siku majirani wanione kwamba mimi ni mtu mbaya kwako?
Hey! Bikira Maria!
Dada. Dada. Naomba basi huko unapoenda uwahi kurudi ili uweze kupika. Maana mimi tumbo linaniuma sana dadangu. Na vyombo vyenyewe tu nilikuwa najikongoja tu ili nivioshe dada.
Hivi Samuel, mara ngapi nikuelewesha?
Nimeshakwambia usiwe unanisimamisha kwa mambo yako ya kijinga. Mimi tumbo lipi? Linanihusu nini? Kwa kipi ulichonibebea? Huo mjusi wako leo baba uko tumboni ndio unaniita eti tumbo linaniuma. Mimi ni baba huyo mtoto. Nilikutuma ufanye umalaya mimi? Wewe unajikongoja kufanya vyombo, kuosha vyombo. Kuosha vyombo ni wajibu wako. Na kila kazi hapa ndani utafanya. Uweze kunisimamisha kwa mambo ya kijinga kama hayo. Na unatakiwa ujutie kosa lako ulilofanya, lakini bado unajiliza tu eti dada nisaidie kuosha vyombo, ukirudi unisaidie kupika. Mimi nikusaidie kupika, ulishe huyo mbwa wako huko tumboni. Ulivyokuwa unaenda kufanya uhuni, akati unaenda kufanya umalaya, akati umeshaposwa kabisa, ungekuta sasa hivi uko na mumeo. Ungekuta sasa hivi ukiolewa, ungekuta una mwanaume wa kumlilia. Unakuja kumlilia mimi, mimi ndio nimekubebesha hiyo mimba. Mimi ndio nimekubebesha hiyo mimba huko tumboni.
Dada, tumbo linaniuma sana dada yangu. Nione huruma basi.
Yesu mwana. Unataka kuona mpaka kila siku majirani wanione kwamba mimi ni mtu mbaya kwako. Mara ngapi nimeshakwambia sitaki uendelee kunililia lilia hapa. Unanilia kujidai kwamba ni mtakatifu sana. Wewe ulipokuwa unapiga huko uhuni hukujua kwamba kuna kuumwa na tumbo. Ulikuwa unafanya, ulikuwa unajua ni chakula unakula hicho. Akati unaenda kudanga huko unamwacha miko wa watu wanateseka huko. Umeenda kudanga na wahuni huko umebeba mimba. Alafu eti dada njoo unisimamishe eti nioshe vyombo nikupikie. Nikupikie kwa kazi ipi? Somo nishakwambia. Alafu unanichelewesha na shughuli zangu. Muangalie mtoto wangu ndani amelala na hivi vyombo hapa uoshe, umalize. Na shughuli zingine zote utafanya. Usithubutu tena wakati mwingine kunisimamisha kwa ujinga wako huu.
Miko, unaendeleaje? Miko. Najua sawa yote ni kwa sababu yangu mimi. Lakini mimi sijapenda itokee hivi Miko. Sawa, ili tumbo ni kubwa. Lakini sio mimba Miko. Sio mimba. Nitapataje mimba ngali mimi sijakutana na mwanaume yoyote? Na ndo alitakiwa kuja kuwa mume wangu. Miko, jaribu basi kuongea kitu. Usikae kimya hivyo, unaniumiza mimi. Miko, Miko, nakupenda sana Miko, naomba jaribu kunielewa. Ni mangapi tumepanga mimi na wewe? Ni mangapi nimefanya mimi na wewe leo niweze kukusaliti mimi? Sio mimba Miko, hizo mimba. Jaribu kunielewa Miko. Kwani hutaki kunielewa mimi? Hebu jaribu basi kuongea kitu Miko. Ongea kitu, unaniumiza mimi. Ongea basi kitu.